Vile tunasalia katika masuala ya siasa ambapo uchaguzi wa chama cha UDA katika kaunti ya Nairobi ulikumbwa na fujo baada ya wafuasi wa gavana wa Nairobi Johnson Sakaja na mbunge wa Embakasi Kaskazini James Gakuya kutatiza shughuli hiyo kwa muda. Maeneo ya Dagoretti, Starehe na South B yaliathirika zaidi na kuweza kulazimu maafisa wa polisi kuingilia kati. Chama cha UDA kimelazimika kuahirisha uchaguzi huo katika kaunti ya West Pokot baada ya kupokea taarifa kuwa kuna baadhi ya viongozi waliotaka kuzua fujo. Mwanahabari wetu wa Paul Kamau wa masuala ya siasa anatupasha mengi zaidi kuhusiana na taarifa hiyo za uchaguzi wa UDA.
Ubabe wa kisiasa kati ya gavana wa Nairobi Johnson Sakaja na mbunge wa Embakasi Kaskazini James Gakuya ulitia dosari uchaguzi huo hapa Nairobi baada ya wafuasi wao katika maeneo ya Dagoretti, Starehe na South B kuzua fujo. Gavana Sakaja anasemekana kuongoza kwa uchaguzi wa leo baada ya kupata wajumbe 240 kwa 340.
And I want to ask IG Koome, police officers in civilian ndio wanakuja kuvote hapa Starehe. Sakaja amevuruga bunge, amekuja tena amevuruga Starehe. It is the high time aitikie Nairobi and especially UDA members wamesema enough is enough.
We want to condemn the violence that has taken place. There's so many people who have gone to the hospital because of that. Please take action. Please take action. If whatever the party is going to decide, we are ready. We have the numbers. We had the numbers today. By the time the portal was closing, our lineup had taken all the positions.
Hata hivyo, katika eneo la Dagoretti Kusini, mbunge John Kiarie alishinda uchaguzi kama mwenyekiti wa UDA katika eneo bunge lake, huku mpinzani mkuu wa Sakaja James Gakuya akipata ushindi kama mwenyekiti katika eneo bunge la Embakasi Kaskazini.
Na hii iwe onyo na iwe ilani kwa huyo ambaye anafikiria ataketi kwenye kiti cha kaunti kuja kuvuruga na kugawanya na Dagoretti. Ilani imetolewa. Ulidanganya watu wetu. Sakaja, uliwahadaa watu wetu, uliwafuta watu kazi ati kwa sababu hawakupatii sapoti. Sasa tunakuambia hadharani, Sakaja, dhubutu kumfuta CHP hata mmoja Dagoretti.
Katika kaunti ya West Pokot, chama cha UDA kiliahirisha uchaguzi huo hadi siku ya Jumamosi wiki ijayo baada ya kupata taarifa kuwa baadhi ya viongozi walikuwa wanapanga vita.
Kwa sisi hakuna uchaguzi, na kwa koti hakuna uchaguzi, na kwa chama hakuna uchaguzi.
Katika kaunti ya Homa Bay, uchaguzi huo uliendelea shwari, huku aliyekuwa gavana wa Nairobi Evans Kidero akimsuta gavana wa Nairobi Johnson Sakaja kwa matamshi yake kumsomea naibu rais Rigathi Gachagua.
So you can't claim that you're preparing yourself that you want to be president in 2032 and you start abusing and calling our deputy president names. We will not allow you. First of all, do your job, the job that you've been given at the moment.
Katika kaunti ya Kakamega, aliyekuwa mbunge wa Mumias Mashariki Benjamin Washiali vilevile akiwasuta viongozi wa UDA kwa kuzua migawanyiko chamani. Maeneo mengine yaliyoshiriki kwenye uchaguzi ni Narok na Busia. Apollo Kamau, TV47.
Kiachana na taarifa yake Apollo Kamau kwa sasa.